Rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alizaliwa siku ya Alhamisi tarehe 29 Oktoba, tarafa ya Bugando, wilaya ya Geita, wakati huo ikiwa mkoa wa Mwanza. Alikuwa mtoto wa tatu katika familia ya watoto 12 wa mzee Joseph Magufuli Marco Nyahinga na mama Suzana Ngolo Musa. Siku alipozaliwa, bibi yake alikuwa amepika pombe na hivyo akampa jina la Walwa kwa lugha ya Kisukuma ambayo kwa Kiswahili maana yake pombe. Hii ndiyo asili ya jina Pombe. Elimu. Mwaka 1967 hadi 1974 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Chato. Mwaka 1975 alijiunga na seminari ya Katoke Biharamulo mkoani Kagera ambapo alisoma kwa miaka mitatu hadi mwaka 1977 ambapo alihamia katika shule ya sekondari ya Lake iliyopo mkoani Mwanza alipohitimu na kupata cheti cha elimu ya sekondari mwaka 1978. Mwaka 1979 hadi mwaka 1981 alijiunga na shule ya sekondari ya Mkwawa mkoani Iringa ambapo alihitimu na kupata cheti cha mtihani wa kidato cha sita katika tahasusi, yani combination ya kemia, hesabu na elimu. Mwaka 1981 hadi 1982 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipata stashahada ya ualimu katika masomo ya kemia, hesabu na ualimu kutoka katika chuo cha ualimu Mkwawa mkoani Iringa. Mwaka 1985 alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam na mwaka 1988 alihitimu na kupata shahada ya kwanza ya sayansi ya ualimu katika masomo ya kemia na hesabu. Mwaka 1991 alijiunga na masomo ya shahada ya uzamili inayotolewa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Salford kilichopo Uingereza na kuhitimu mwaka 1994 kwa kutunikiwa shahada ya sayansi katika somo la kemia, yani Master of Science in Chemistry. Tasnifu yake ilihusu the decomposition kinetics of the lanthanide 3 alkoxyhalides. Mwaka 2006 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alijiunga tena na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya masomo ya shahada ya uzamivu, yani Doctor of Philosophy, wakati akiwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Mwaka 2009 alitunukiwa shahada ya uzamivu, yani Doctor of Philosophy, katika somo la kemia. Tasnifu yake inahusu the potential anacardic acid self-assembled monolayers from cashew nut shell liquid as corrosion protection coatings. Pia hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli amechapisha machapisho 6 ya kisayansi na mengi yakiwa katika eneo la materials chemistry. Mafunzo ya jeshi. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alihudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria kuanzia Julai 1983 hadi Juni 1984 kama ifuatavyo. Mwezi Julai mwaka 1983 hadi Disemba mwaka 1983 alikuwa katika kambi ya Makutupora mkoani Dodoma. Kuanzia Januari mwaka 1984 hadi Machi mwaka 1984 alikuwa kambi ya Makuyuni Arusha, na kuanzia Aprili 1984 hadi Juni 1984 alikuwa kambi ya Mpwapwa JKT alikomaliza mafunzo yake. Akiwa jeshini, Dr. John Pombe Joseph Magufuli alijifunza uzalendo, ukakamavu na matumizi ya silaha mbalimbali. Ajira na kazi. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliajiriwa kwa mara ya kwanza mwaka 1982 akiwa mwalimu wa somo la kemia na hesabu katika shule ya sekondari ya Sengerema mkoani Mwanza. Kazi ya ualimu alifanya kwa mwaka mmoja hadi mwaka 1983. Mwaka 1989 hadi mwaka 1995 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliajiriwa kama mtaalamu wa kemia katika chama cha ushirika Nyanza mkoani Mwanza, kazi aliyoifanya kwa muda wa miaka 6. Kazi za uongozi. Mwaka 1995 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi, wadhifa aliyotumikia hadi mwaka 2000 alipoteuliwa kuwa waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Alitumikia nafasi hiyo hadi mwaka 2006 alipohamishiwa kwenda Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mwaka 2006 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliteuliwa kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi, wadhifa aliyotumikia hadi mwaka 2008 alipohamishiwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuwa waziri wa wizara hiyo hadi mwaka 2010. Mwaka 2010 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliteuliwa tena kuwa waziri wa ujenzi kwa mara ya pili na kudumu kwenye nafasi hiyo kwa miaka 5 hadi mwaka 2015. Siasa. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alianza kujishughulisha na uongozi wa kisiasa mwaka 1990 alipogombea ubunge katika jimbo la Biharamulo. Pamoja na kutokufanikiwa katika kinyang'anyiro hicho, aliwashangaza wengi alipokwenda kumshika mkono mpinzani wake na kumpongeza kwa ushindi alioupata. Alikiri kuwa alishindwa kihalali katika uchaguzi huo, na jambo hili lilimpatia heshima kubwa kwa ukomavu wa kisiasa aliyouonesha na kujipambanua kuwa ameiva kisiasa. Mwaka 1995 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ashiriki tena katika kinyang'anyiro cha ubunge katika uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi na kushinda ubunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki. Mwaka 2000 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aligombea kwa mara nyingine ubunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki, ambapo alipita bila kupingwa kutokana na kupendwa na wapiga kura wake. Mwaka 2005 alishiriki tena kugombea ubunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki, na wakati huu kwa sababu zile zile za kupendwa na wapiga kura wake alipita bila kupingwa na kuendelea kuwa mbunge. Mwaka 2010 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikwenda tena kugombea ubunge wa jimbo la Chato na aliendelea kupita bila kupingwa. Mwaka 2015 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa miongoni mwa makada wa Chama cha Mapinduzi CCM waliochukua fomu za kuomba kupeperusha bendera ya chama hicho kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliteuliwa na chama chake kugombea kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ambapo alishinda uchaguzi huo na kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2016 Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Akiwa waziri, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa mwenyekiti wa ukanda wa maendeleo wa Mtwara kati ya mwaka 2000 na 2005. Mwenyekiti mwenza wa mkutano wa tatu wa maendeleo ya miji duniani ulioandaliwa na shirika la makazi la Umoja wa Mataifa mwaka 2006 hadi 2008 uliofanyika Vancouver, Canada, na yeye kushika nafasi hiyo. Alikuwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri la Umoja wa Nchi za Maziwa Makuu kuhusu uvuvi mwaka 2008 hadi 2009. Akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kuanzia mwaka 2016 hadi 2017 na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2020.